Kabisa kuna watu tumewapokea wakasababisha dhoruba kwenye maisha yetu, na kuna watu tumewakataa kwa sababu macho yetu hayakuona sawasawa na walivyoumbwa ndani yao. Ili ubarikiwe na mtumishi wa Mungu, lazima ujue roho gani inafanya kazi ndani yake. Ili ubarikiwe na mafuta yaliyo juu ya baba, lazima ujue ni roho gani, ni neema gani anatembea nayo. Biblia inasema wakati Bartimayo anasubiria uponyaji, ameona msafara unapita, Yesu anapita, alimtazama Yesu kwenye jina la roho iliyokuwa ndani yake. Watu wote walijua Yesu ni mwana wa Mariamu, tena ni mwana wa Yusufu, lakini yeye hakumuona katika sura ya mwana wa Mariamu na Yusufu. Akamuita kwenye jina la unabii wake, akapiga kelele akasema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Unataka nini kutoka kwa Bwana? Na unaona roho gani ndani ya nabii wa Bwana? Weka mikono juu, sema Bwana, fungua macho yangu nione roho inayofanya kazi ndani ya nabii, ndani ya baba. Yawe, fungua macho.
Kuna watu bado mnapozi. Ngoja nikwambie, tutaelewana. Itaanza kama manyunyu, tutamaliza na dhoruba.
Leo watu wanalia, biashara zinaharibika. Kwa nini? Kwa sababu waliwapokea watu wenye roho ya umaskini wakakaa nao. Kuna ndoa zimekufa kwa sababu ya mtu uliyempokea. Kuna watu uliwaona ni watu, lakini hawakuwa watu kabisa, walikuwa roho ndani ya mwili wa mwanadamu. Haleluya! Unaweza ukawa na maarifa yote, ukawa na elimu yote, ukawa na mwonekano wowote, lakini kama neema ya Mungu haijakaa juu yako kukuonyesha ni roho gani iliye karibu na mtu aliye karibu yako, uko karibu na moto. Hebu sema nakataa roho yoyote iliyo ndani ya mwili wa mwanadamu iliyokusudia kupigana na hatima. Hatia!
Kuna watu ukiwasikiliza leo watakwambia tangu
Nilipoolewa machozi haijakatika. Kuna watu wanasema tangu nilivooa ndio nilifukuzwa kazi, sijawahi kupata kazi tena. Kuna watu wanasema tangu niliposhauriwa na mtu fulani nikasikiliza, maisha yangu yaliharibika. Haukusikiliza mtu, ulisikiliza roho iliyokuwa ndani ya mtu. Ukisoma Injili ya Luka, Yesu anaongea, anasema shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale tenashara. Shetani akamwingia Yuda. Sema shetani akamwingia Yuda. Yuda aliqualify madarasa yote ya Yesu. Yuda alipita kwenye madarasa ya Yesu mpaka akaaminika kutunza hazina, akatunza sehemu ya roho ya Yesu, maana hazina ya mtu ilipo ndipo na roho ya mtu ilipo. Kama aliaminiwa kutunza hazina, aliaminika kushika sehemu ya roho ya Yesu. Lakini siku aliyofungua mlango, Biblia inasema ya kwamba shetani akamwingia.
Na shetani alipomwingia Yuda, Yuda akatoroka mlima wa maombi. Watu wako wanaomba, Yuda ameenda kufanya biashara ya namna ya kumuuza Yesu.
Wewe ulikutana na nani? Hiyo ndoa unayolia, nani ulikutana naye?
Wakati tunashughulikia roho zinazokaa ndani ya watu kuharibu maisha ya watu,
kwa ajili ya mara nyingi tunaziita roho hii inakuwa ni roho ya elima. Sema roho ya elima. Roho hii ina uwezo wa kutangulia mbele ya mtu ikamzuia mtu kufanikiwa.
Hii roho ikitoka ndani ya mtu ikakuingia, kuna eneo ambalo watu wote walifanikiwa, peke yako unashindwa.
Eneo ambalo watu wote wamefanikiwa, peke yako unashindwa. Unaongea na mume, Pengine umeolewa, mwambia mume wangu, naomba tufanye 1 2 3, anakuelewa, mnakubaliana. Akitoka hapo, roho inaingia ndani yake, inampeleka kuongea na washikaji, anaongea na wifi, anaongea na shemeji, anaongea na washikaji, anamwambia mimi na mke wangu tumekubaliana 1 2 3. Ile roho iliyo ndani ya mtu inatoka inaingia.
Anapewa mashauri. Akipewa mashauri akirudi nyumbani, unamkumbushia mume wangu ule mpango, anakuambia sikiliza, achana hii biashara, acha kabisa.
Kwa nini? Kuna roho imetangulia mbele. Kuna watu ambao aliitiwa kazi, umeitiwa kazi Mwanza, umefika Mwanza bila kujua kuna roho ya Elima, kuna roho inaweza ikakaa ndani ya mtu.
Umetoka Dar es Salaam,
Unaenda Mwanza unasubiria kazi mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Ukifika mwezi ambao kazi inatakiwa kutoka, unasikia roho yako inachoka ukaa Mwanza. Unasema nimechoka ukaa Mwanza, acha nirudi Dar es Salaam. Siku unafika Dar es Salaam, ile balance iliyobakiza ukimaliza tu kuitumia huna pesa, unaambiwa kazi imetoka na huna uwezo wa kurudi Mwanza. Unapishana na mafanikio. Why? Kuna roho inatembea na wewe, kuna roho imekuingia, ama kupitia kinywa cha mtu, ama kupitia asili ya kuzaliwa, ama kupitia yale uliyowahi kuyaishi kabla.
Umeposwa, ni binti huko hapa. Sikilizeni mabinti na vijana.
Roho ya Elima ikiingia ndani ya mtu inaweza ikakulazimisha binti, umekaa ndani ya daladala nasafiri, umekaa karibu na mzee, ghafla daladala inayumba, mzee amesimama huko kwenye siti anakukanyaga.
Uko kwenye maombi, baba naomba ndoa.
Yule mzee anakukanyaga, unainuka, unamtukana. Mbia wakati wazee wenzio wananunua magari walikuwa wapi? Daladala tuachie vijana.
Ukimaliza kumtukana unaenda. Na hiyo siku ndio mchumba wako amekwambia njoo nyumbani nikutambulishe kwa wazazi. Ile unafika kwenye ule mlango unamkuta mzee uliyemtukana kwenye daladala ndiye baba yule kijana.
Nini kilikufanya umtukane? Wewe sio mbaya, lakini kuna roho ilitangulia ndani yako inaharibu mpango wa wewe kuolewa.
Kuna mtu ananielewa? Matendo ya Mitume 13 ukianzia mstari wa 6 na kuendelea. Biblia inasema
wakati Paulo amevuka amefika Pafo, alikutana na mtu mmoja ni liwali. Liwali ni kama mkuu wa mkoa. Na Biblia inasema liwali huyu alikuwa ni mtu mwenye akili. Sema akili. Maana yake alikuwa msomi na mpaka amekamata cheo liwali. Lakini liwali aliambatana na mtu mchawi anaitwa Bali Yesu. Sema liwali. Ongea kwa sauti, sema liwali. Mtu mwenye akili ameambatana na mchawi.
Wako wengine mko humu ndani ya mkutano, uliambatana tu na mtu ndani yake ana roho fulani, mambo yote yakaharibika. Sasa hivi kuna watu wakikuangalia wanatamani maisha yako, lakini na wewe ukiangalia maisha yako unatamani maisha yako.
Why? Roho
iliingia ndani ya maisha yako.
Kuna roho iliingia ndani ya hayo maisha ikaharibu mwelekeo wa maisha yako. Wakati liwali anatembea, Sergio Paulo liwali, mkuu wa mkoa miaka hiyo, ameambatana na mtu mchawi wala asijue. Biblia inasema akawaita Paulo pamoja na Barnaba ili asikie habari ya kubarikiwa. Amemuita nabii ili asikie habari ya kubarikiwa. Wakati amekaa anasikiliza, Biblia inasema yule Elima mchawi akaachilia roho ikaingia ndani ya liwali mwenye akili. Roho ikamwingia, Roho ikaingia, akaanza kuiacha imani.
akaanza kuiacha imani.
Roho ikimwingia mtu anaweza akafanya tabia ambayo haikubaliki, wote wanaichukia na yeye anaichukia, lakini hawezi kuiacha. Kuna mtu roho ilimwingia, baba mwenye familia akaenda kuishi makaburini kwenye pwani ya Wagerasi, roho imemwingia. Ukiona jambo baya linakutokea,
kuna roho nyuma yake. Ngoja nikwambie,
hizi roho
utendaji kazi wake umepelekea dunia ikakaa ndani ya uongo, wakaamini uongo.
Roho inaweza ikaingia ikamfanya mke aliyekuwa anakupenda, mume aliyekuwa anakupenda,
akikuangalia hakuelewi. Sema wewe mwanaume gani?
Wewe mwanaume gani? Unaanza kujiuliza, huyu mwanamke nimemkosea wapi? Unakaa chumbani unatafuta makosa yako uliyomtenda mwanamke, uyaoni. Lakini roho imemwingia, akikuangalia hakuelewi. Kuna Watu wako hapo wanalia, wachumba wamekimbia. Kwa nini? Kuna roho iliingia ndani yao. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila roho iliyoingia ndani ya maisha yangu leo, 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 achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu.
Roho ikimwingia mtu. Nilimpokea mama mmoja kumhudumia
kwa muda wa kama miezi miwili,
naomba naye. Huyu mama mume wake alikuwa anafanya kazi wizara moja sitahitaji.
Mume kaondoka nyumbani,
nikamfundisha,
nikaomba naye. Baada ya kuomba naye nikamwingiza maombi ya kufunga na nikamwambia, ni kweli ulikuwa na baba zako wa kiroho, lakini na kuingiza kwenye maombi utaomba, lakini kwa Mungu wa madhabahu ya Ebeneza, kwa Mungu wa Nabii Elisha Mlili. Kaambia baada ya siku 7 uje na dhabihu yako. Siku amekuja na dhabihu yake, nikampokea ofisini.
Ilikuwa ni siku ya katikati kama Jumatano. Kaambia naomba uchukue sadaka yako uende madhabahuni, nitaipokea baada ya ibada.
Wakati niko pale
nimwambia aende madhabahuni akaombe na sadaka nitaipokea. Amemaliza siku 7.
Na tulikuwa tunashughulikia hii roho ambayo inasababisha makosa.
Baada ya muda kama saa 8 9 hivi, nikashangaa naingia baba mmoja. Ukimwangalia tu unajua ni mtu mwenye akili, ni mtu mwenye ufahamu. Alafu amfika anasema, mchungaji, nina miaka 3 nimefukuza mke ndani.
Kaambia nini
kilifanya umfukuze mke ndani? Anasema kulifikia hatua ninakuja na gari, nikifika getini kwangu hivi nakata kona naondoka.
Anakuja na gari, yuko radhi awaite watoto nje ya geti aongee nao
kwenye gari, akimaliza anaondoka, anamwacha mke.
Amefukuza mke miaka 3. Nikamwombea. Wakati namwombea nikasikia Bwana anaongea ndani yangu, Mungu wa baba yangu anaongea ndani yangu. Mpigie Bwana makofi. Sema Mungu wa Nabii Elisha bado anaongea, bado anasema, na leo atasema na wewe.